Amma maudhuu khutbatina alyawma, ama maudhui ya khutba yetu ya leo, inwanuha yaqul, anwani yake inasema thalathatun yuhibbuhumullahu wa thalathatun yubghiduhumullahu. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia watu watatu anaowapenda Allah na watu watatu anaowachukia Allah. Katika hadithi iliyo sahihi kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha, hakika ya Allah, idha ahabba abdan, atakapompenda mja yoyote yule katika waja wake, nada Jibrila, humwita, humnadi mkuu wa malaika, kamanda wa malaika, balozi wa Allah kwa manabii na mitume. Jibril alayhi salam anamwambia, inni, hakika yangu mimi Allah, uhibbu fulanan fa ahibbah, ninampenda fulani bin fulani, hivyo basi ninakuamrisha nawe Jibril mpende huyo. Fayuhibbuhu Jibril, Jibril naye atampenda. Kisha Allah anamwambia, nenda kawaambie malaika wa mbingu zote ya kuwa hakika ya Allah anampenda fulani bin fulani, na ameniagiza mimi Jibril nimpende, na amewaagiza nyinyi nyote malaika mumpende. Malaika wote watampenda mja yule. Baada ya mapenzi yake kuenea, kushamiri katika mbingu zote, Allah anatoa agizo la mwisho, anawaambia sasa teremsheni mapenzi ya mja wangu yule ardhini katika nyoyo za ummatu Muhammad, nao pia waweze kumpenda. Hivyo basi kupendwa na Allah ni jambo kubwa sana. Ni wachache mno katika zama hizi wanaweza wakalipata hilo. Namwomba Allah, ninanyanyua mikono yangu miwili kwake yeye mbinguni, mimi na wewe atujalie miongoni mwa wale anaowapenda. Anwani ya khutba yetu ya leo, watu watatu anaowapenda Allah, na Ijumaa inayofuata watu watatu anaowachukia Allah. An Abi Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, msimulizi wa hadithi hii ni sahaba mkubwa kabisa, sahaba mtukufu mtakatifu kabisa katika wanafunzi waliomaliza katika university ya Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Abu Dharr alikuwa ni katika vipenzi vya mtume wa Allah, Mtume Muhammad. Nickname yake anaitwa Abu Dharr Al-Ghifari, jina lake kamili anaitwa Jundub ibn Junada. Anasimulia, anasema hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, thalathatun, watu wa aina tatu, yuhibbuhumullahu, anawapenda sana Allah, wa thalathatun, na watu wa aina tatu, yubghiduhumullahu, anawachukia sana Allah. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuwataja mmoja hadi mwingine katika hawa watatu anaowapenda Allah jalla jalaluhu. Akasema, Amma thalathatu alladhina yuhibbuhum Allahu, ama watatu ambao anawapenda sana Allah. Wa kwanza wao farajulun ata qauman fasalahum billah wa lam yasalhum biqarabatin bainahum wa bainahu fatakhallafa rajulun bi'aqabihim فأعطاه سرا لا يعلم بعطيته إلا الله والذي أعطاه. وقوم ساروا ليلتهم حتى إذا كان النوم أحب إليهم مما يعدل به ونزلوا فوضعوا رؤوسهم فقام رجل منهم يتملقني ويتلو آياتي. ورجل كان في سرية فلقوا العدو فهزموا وأقبل بصدره حتى يقتل أو يفتح له. أخرجه الإمام ابن حبان برقم 3349. Hii ndiyo hadithi yetu ya leo. Watu watatu anaowapenda mno, anaowapenda sana Allah jalla fi'ula. Hadithi ni ya Abu Dharr na mpokezi ni al-Imamu Ibn Hibban katika sahihi yake, hadithi nambari 3349. Ama wa kwanza kabisa anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rajulun. Sasa nataka utege masikio yako, uniazime masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa. Kisha jiulize weye na mie katika hao watatu anaowapenda Allah jalla fi ula, je, mimi na wewe tumo? Wa kwanza, rajulun ata qauman fasalahum billah, ni mtu ambaye alikuwa ana matatizo, dunia imemwelemea, matatizo yamemwelemea, dhiki imemkamata, hali yake ni mbaya kupita maelezo, kiasi ambacho akaona hapa nilipofikia nina dharura ya kuomba, kwani Uislamu kuombaomba umeharamisha isipokuwa kwa dharura iliyo kubwa kabisa. Na mlango wa dharura katika Uislamu upo wazi na hautofungwa mpaka kiyama itakaposimama. Dharura ndiyo yaweza kumfanya mtu akapata uhalali wa kula hata nyama ya nguruwe. Dharura inaweza kumfanya mtu kutenda au kufanya au kula au kunywa kitu kilichokatazwa kwa dharura ile. Baada ya kukamatwa na hali na dharura ikampelekea aende akaombe, akawaendea watu fulani, akawaomba kwa jina la Allah, kwa heshima ya Allah, kwa utukufu wa Allah, amewaomba wamsaidie. Yani anawaambia, nimekuja ninakuombeni kwa jina la Allah, kwa heshima ya Allah, kwa utukufu wa Allah, nisaidieni, nina matatizo moja mbili. Na kuwaomba kwake hakuwaomba ati kwa sababu kuna ukaribu wa kinasaba baina yao, bali amemwomba kwa ajili ya Allah jalla fi'ula. Yani hakuwaendea Na kuambia mimi ni kabila yenu, mimi ni ukoo wenu, mimi ni wa rangi yenu, mimi ni wa taifa lenu, nimekwama, ninatawasal kwenu kwa sababu ya ukabila wangu mimi na nyinyi, au ukoo wangu mimi na nyinyi, au nasab iliyopo baina yangu mimi na wewe, au taifa wetu. Yote hayo kayaweka kando, akasema ninakuombeni kwa jina na kwa utukufu na kwa heshima ya Allah, nisaidieni. Kilichotokea, famanauhu, wamemkataza, wamemfukuza. Mmoja ya watu wale wa kabila ile, wa kijiji kile, wa area ile, akapatwa na huruma, akawazunguka watu wake. Fatakhallafa rajulun bi'aqabihim fa'atahu sirran la ya'lamu bi'atiyatihi illa Allahu walladhi a'tahu. Aliwazunguka watu wake ili wasijue kwamba yeye anakwenda kumsaidia. Akaenda kwa siri kumtafuta na kumkimbilia yule mwenye haja, yule mwenye shida, yule mwenye matatizo ambaye wamemfukuza na wamemkimbiza na wamemkataza kumsaidia. Alichofanya, akamsaidia yeye kama yeye, hakuna aliyejua. Faatahu sirran, amempa kwa siri ya hali ya juu kiasi ambacho hakuna aliyejua. La ya'lamu bi'atiyatihi illa Allahu walladhi a'tahu, hakuna aliyejua kwa kile alichokitoa, kwa ule msaada aliyomsaidia maskini yule, isipokuwa Allah peke yake ndiye aliyejua, na yeye aliyetoa ile sadaka. Huyu aliyefanya hayo si aliyeomba, yule aliyetoka akaguswa na jina la Allah. Ninakuombeni kwa jina la Allah, kwa utukufu wa Allah, kwa heshima ya Allah, kwa mapenzi ya Allah. Yote haya wakayapiga chini. Leo hii kama hawa wamejaa katika ulimwengu huu, ukimwendea ukaongea naye kilugha, ukamwambia kwetu ni kumoja, atakusaidia kwa sababu ya ukabila, atakusaidia kwa sababu ya ukoo, atakusaidia kwa sababu ya mkoa, atakusaidia kwa sababu ya bara, atakusaidia kwa sababu ya utaifa, atakusaidia kwa sababu zozote zile, lakini umtajie kwa heshima ya Allah, kwa utukufu wa Allah, kwa mapenzi ya Allah, kwa ajili ya Allah, nisaidie. Allah kwake ana uzito kama uzito wa kabila yake au ukoo wake au kijiji chake au mkoa wake au taifa lake au rangi yake au lugha yake. Kijiji kizima aliyeguswa na utukufu wa Allah na heshima ya Allah na mapenzi ya Allah na kwa ajili ya Allah, mtu mmoja ikabidi awachenge watu wake, akamtafuta maskini yule na kumsaidia kwa siri, kiasi ambacho ndugu zake hawakujua kama yule amepata msaada kutoka katika kijiji chao. Bwana huyu aliyotoa sadaka hii kwa siri, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema huyu ni katika au ni mtu wa kwanza katika watu watatu ambao Allah jalla fi ula anawapenda. Ndugu zangu, Qur'ani tukufu inatueleza ya kuwa Tunapokosa msaada kwa yule aliyetaka msaada, tumjibu kwa lugha iliyo nzuri na tusitumie lugha iliyo mbaya. Wa amma saila fala tanhar, na ama muombaji usimkaripie, usimnyanyase, usimpe lugha ya kuhuzunisha, mpe maneno matamu. Kwa leo ndugu yangu, Allah anashuhudia nami sina, lakini ninamwomba Allah jua ya leo isitue isipokuwa awe amekwisha kufariji juu ya tatizo lako, ataondoka hali ya kuwa ameridhika. Lakini hii inanikumbusha kile kisa kilichotokea baina ya wana wa Israeli, kisa ambacho niliwahi kukitaja mara kadhaa, lakini si vibaya leo nikakirudia walau kwa ikhtisari ya hali ya juu. Kisa kinasema, rajul min bani Israil kana ghaniyan min al-aghniya, mtu mmoja katika wana wa Israil alikuwa tajiri katika matajiri wakubwa kabisa wa zama zake, wa maeneo yake. Tazawaja bimraa, alimuoa mwanamke mzuri sana. Falam yarzuqhu Allah minha walada, Allah subhanahu wa ta'ala hakumruzuku watoto kupitia kwa mama yule. Na alikuwa akimpenda sana mke wake, akimwendekeza sana. Moja ya masiku alimletea vyakula vya aina kadhaa, chakula cha mchana cha watu wawili, lakini meza imechafuka kwa aina kadhaa ya vyakula. Baadhi ya waliopokea kisa hichi wanasema ni aina 10 ya vyakula, wengine wakasema ni aina 8 ya vyakula na mboga zake. Fataraka alaihima albaba tariq, tahamaki wakati wanakula wakasikia hodi, wakagongewa hodi mchana, jua lipo katikati ya utosi linawaka waka kupita kiasi. Qalu man at-tariq, wakauliza ni nani anayegonga mlango? Akajibu akasema sailun sailun yuridu ihsana, mimi ni muombaji nahitaji ihsani ya chakula. Fanahara wazajara watarada, alimkaripia, alimuonya asikanyage tena mlango wake, akamnyanyasa, akamwambia yeye ana nguvu zake, ni mwanaume kama yeye, kwa nini asitafute? Asione watu wanaishi huko, kuishi kwao vizuri ni kwamba walihangaika. Akatamba sana. Famarrat al-ayyam, masiku yakasogea. Wa idha biwizarati al-iflas fi samai as-sabi'a, tahamaki wizara ya kufilisi iliyopo mbingu ya saba chini ya waziri wake makini, dhu quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Anapokea Jibril amri kutoka kwa Allah ya kwamba mfilisi fulani bin fulani abakie na yeye kuwa omba omba kama wenzake. Hii kama ni TRA, kama ni Rita, basi ni cha mtoto iliyopo mbinguni na tisha kupita maelezo. Amefilisiwa mpaka siku moja kufika, chakula cha siku moja hana. Kidume ambaye alikuwa na uwezo wa kumletea mke wake vyakula vya aina 10.
Kasri utadhani ya mfalme, kumbe ni ya tajiri katika matajiri wa nchi ile. Hatta talaqa zawjatahu min shiddati alfaqri, mpaka akamwacha mke wake talaka, hali ya kuwa anatoa machozi, anamwambia tuachane, hali ya kuwa tunapendana, hali ni mbaya, utakuja kunichukia na kunichoka, bora tuachane mapema. Akamwacha mkewe. Mwanamke alipomaliza eda ya kuachika, wa idha bilmar'ati tatazawaj birajulin aghna min ahli albalad, mwanamke anaposwa na tajiri nambari moja katika nchi ile, mpaka watu akasema mama huyu bahati yake yeye kuolewa na matajiri. Alipoolewa na mumewe tajiri, sasa mume wa pili ambaye ni tajiri wa kwanza katika nchi ile, kilichotokea ndugu zangu ni kwamba mama yule akamtajia mume wake wa pili kuhusiana na mapenzi yake ya mume wake wa kwanza. Akapatwa na wivu, akasema nitakufanyia maradufu kila alichokufanyia. Akamkumbusha siku moja aliniletea vyakula vya aina 10. Isitoshe alinilisha siku hiyo, naye akasema nitaleta vyakula vya aina 20. Wakati sasa chakula special imeletwa katikati ya mchana, jua linagonga juu ya utosi, tahamaki hodi ya pili tena. Qalu man tariq, wakauliza ni nani anayegonga mlango? Akasema sailun, jamani, mimi ni muhitaji, ni omba omba, nina matatizo, shida yangu ninasikia njaa. Famadha hadath wa madha jara, kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Maana mume wa kwanza alipogongewa hodi ya kuombwa chakula, mke alimuasa sana, akamwambia mume wangu, vyakula vyote hivi hatuwezi kuvimaliza, tumsaidie maskini walau aina moja ya chakula. Akakataa. Sasa mke yupo kwa mwanaume wa pili, mwanaume mwingine hajamzoea kitabia, hodi tayari imekwisha gongwa, ombi tayari wamekwisha lisikia, mume na mke wanaangaliana, kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Walimsaidia au walimtimulia mbali kama alivyomtimua yule mume wa kwanza? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Madha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea, yapi yaliyojiri? Faqama ar-rajulu faamara zawjatahu wa qala laha khudhi ad-dajajata kullaha wa a'tiha lis-sa'il. Akasimama mume wa pili akamwamrisha mke wake, akamwambia chukua huyu kuku mzima aliyepikwa katika upishi wa hali ya juu kabisa, nenda kamkabidhi maskini huyu aliyegonga hodi katika nyumba yetu mchana huu. Fadhahabat zawjatu bidajaja, alipokwenda mke kumkabidhi yule maskini ile kuku, rajaat hazinatan bakia, ghafla amerudi kwa mumewe hali ya kuwa tayari amekwisha mkabidhi maskini yule kuku ile. Alichofanya ni amerudi hali ya kuwa amehuzunika na huku analia. Hatta saalaha zawjuha, mpaka mume akamuuliza, kwa nini ghafla umebadilika mke wangu? Ahazinti liannana tasaddaqna bidajaja, umehuzunika ewe mke wangu kwa sababu ya kuku? Ungelisema kama kuku unamtamani, Pengine ningekwambia basi kata nusu, pengine ningekwambia mpe kingine huyu maskini kuku, bwana ni wa mke wangu. Kwa nini sasa unahuzunika? Mwanamke akamwambia, la, hakika yangu sijahuzunika na silii kwa ajili ya kuku, ninalia kwa sababu atadri mani sail, huyu ombaomba, huyu aliyetugongea hodi, huyu maskini, unamjua ni nani? Akamwambia hapana. Mwanamke akasema, innahu zauji alawwal, huyu ndio yule mume wangu wa kwanza. Qurani imewaagiza wana wa ndoa wasisahau fadhila na ihsani walizofanyiana hata wakiachana, wala tansau lfadla bainakum. Hivyo ninalia, huyu alikuwa ni bilionea katika nchi hii, leo anagonga nyumba hadi nyumba kutafuta chakula cha mchana. Mume wake akamgeukia huku anatabasamu, anamwambia mke wake, atadirina man ana, ewe mke wangu, nami mumeo wa pili, unanijua mimi ni nani? Akamwambia, si mume wangu fulani? Akamwambia hapana, wa ana sailu lawwal, mimi ndiye yule omba omba wa kwanza ambaye mume wako huyu alinifukuza. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas. Qurani ya Alu Imran sura ya 3, Allah anasema hivi ndivyo ilivyo yalivyo masiku, leo kwako, kesho kwa mwenzako. Ndugu zangu Waislamu, mtu wa kwanza katika watu watatu ambao Allah anawapenda mno ni huyu ambaye baada ya kuwajia maskini na kuwaomba kwa jina na utukufu na hishma na kwa ajili ya Allah, watu wake wakampuuza na kumfukuza, yeye akafight, akaumiza kichwa, akapita mlango wa uwani, akaenda kumsaidia. Hii inanikumbusha wiki iliyopita katika mitandao hii ya kisasa, mtandao unaitwa WhatsApp, alinirushia mtu hivi hivi mchezo wa kutengeneza, lakini unatokana na ukweli uliotokea zama za mwisho. Mtoto yuko na baba yake, wamemkuta mzee hana viatu, ametengeneza viatu vyake kwa kutumia chupa za maji. Mtoto hili limemuuma. Kesho yake akamhepa baba yake, akachukua pesa, akaenda dukani kununua, akachukua baiskeli yake, akamfuata kwenye vichaka, akampa vile viatu. Hatimaye baba anapita na gari tena, anamuona mtoto wake yuko kwenye kichaka anamsaidia maskini. Lakini mzee akaingiwa na huruma, hakumfokea mtoto wake, na lile jambo likamfurahisha. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo hii dunia. Kilichompelekea huyu bwana kuwa katika watu wenye kupendwa na Allah jalla fi ulah ni kumsaidia yule ndugu yake kwa siri. Hapa sasa nitumie nafasi hii kuzungumzia vitu viwili, kisha khutba yetu ishie hapa. Khutba hii tuiendeleze katika wiki ijayo insha Allah. Sadaka ya siri ndiyo iliyomfanya huyu bwana kuingia katika orodha ya wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda. Lakini kitu cha pili, nini hukumu ya kuombaomba katika Uislamu? Mimi najua fika ya kuwa anwani hii ya sadaka ya siri ni anwani nyeti na inahitaji khutba yake peke yake, na Allah akituwafikisha tutafanya hivyo siku yoyote.
Lakini pia anwani hii tena, hukumu ya kuombaomba katika Uislamu, pia kuna aya na hadithi chungu nzima zinazoelezea hii, pia inahitaji khutba nyingine. Kwa hiyo iko siku tutazungumzia anwani hizi, lakini leo wacha tugusie kwa uchache. Qur'ani tukufu ukichunguza vizuri, kutoa kwa siri na kutoa kwa dhahiri imekubali yote. Mfano, ukisoma katika Suratul Baqara sura ya pili aya 274, Allah anasema alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar sirran wa alaniyah falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hakika wale ambao wanatoa mali zao usiku na mchana, sirran wa alaniyatan, kwa siri na kwa dhahiri, falahum ajruhum inda rabbihim, hawa wana malipo ya pekee mbele ya Mola wao siku hiyo, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, na hawatokuwa na hofu siku hiyo wala hawatohuzunika. Ama katika sura hiyo hiyo Al-Baqara 271, Qur'ani ikaweka wazi kabisa utoaji kwa dhahiri na kwa siri. In tubdu sadaqati fani'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fahuwa khairun lakum. In tubdu sadaqati fani'ma hi, mkitoa sadaka waziwazi ili kuhamasisha mabakhili, fani'ma hi, kufanya hivyo ni neema kubwa sana. Wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khairun lakum, na ikiwa mtatoa kwa siri, ikiwa mtaificha sadaka yenu na mkawapelekea kwa siri maskini na mafakiri, fahuwa khairun lakum, basi kufanya hivyo ni kheri kwenu. Hebu angalia sigha ya Qur'ani tukufu. Qur'ani inasema kutoa wazi wazi kwa malengo ya kutaka kuwashawishi mabakhili ni neema kubwa sana, na kutoa kwa siri kwa kuwaficha watu wote ni kheri kubwa sana. Kwa hivyo kuna vitu viwili, neema kubwa na kheri kubwa. Neema kubwa ni ipi? Kutoa sadaka wazi kuwahamasisha wengine. Na kheri kubwa ni ipi? Kuitoa sadaka kwa siri na kuwaficha wengine. Wana wa dunia kwa kugundua hilo, tazama harambee zote za duniani zinafanyika kwenye maukumbi na huitwa watu wakubwa. Unaweza ukashangaa watu walioalikwa 200 lakini mabilioni zilipatikana. Binadamu tabia yake aliyoumbiwa na Mola wake, nature yake, anapenda atukuke, atukuzike mbele ya watu, anapenda kutukuzika mbele ya watu na kuheshimika. Tazameni hata wasiokuwa Waislamu, kuna ujanja wamekuwa nao Waislamu hatuna. Harambee mkoa fulani, ataitwa kiongozi mkubwa sana, rais wa nchi, waziri mkuu, asimamie harambee. Kalamu itauzwa milioni 50, milioni 200.
Kalamu dukani kwa shilingi 200. Matajiri wote wataitwa, lakini wakiitwa na mashehe labda inawezekana asitokee kabisa, na hata akitokea atakwambia dini simesema kwa siri, anakamata ile siri kule kwa dhahiri. Waislamu, mimi ninamchallenge Muislamu yoyote katika Tanzania hii, na nikishuka juu ya mimbar, atakayeona katika hili nimechemka anifuate hapa hapa. Haijawahi kutokea Waislamu kwenye harambee yoyote kwa ajili ya mambo ya Kiislamu tukaweza kupata michango kuliko michango wanayopata wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo kutoa kwa neema, kutoa kwa waziwazi ni neema, na asije mtu akasema mimi sitaki kuonekana. Qur'ani inasema ukitoa waziwazi kwa malengo ya kutaka kuhamasisha wenzio inafaa, ni neema kubwa. Ukitoa kwa siri pia yafaa. Lakini suali, kipi kizuri kati ya kutoa sadaka kwa siri au kwa dhahiri? Bila ya shaka kutoa sadaka kwa siri ni bora zaidi, japo wako wana wa chuoni waliosema inategemeana na mazingira, wakati mwingine kutoa dhahiri ni bora zaidi. Mfano, wewe ni mfanyabiashara maarufu, ukakutana na wafanyabiashara wenzako kwenye harambee fulani, alafu ukasimama, kampuni fulani tunachangia jambo hili milioni 100, kampuni zingine ni aibu wakataja milioni 2, 5. Ikiwa kwa mtindo huu unaweza ukapata mchango mzuri kwa ajili ya kutaka kujenga msikiti au jambo la Kiislamu, basi inabidi kila mmoja aseme pale anatoa nini, kwa sababu binadamu pia akishaahidi mbele ya watu kukupiga chenga ni vigumu. Japo kwa ujumla utoaji wa sadaka kwa siri ni bora zaidi. Sikiliza Mtume anasemaje: sadaqatu sirri tutfi'u ghadhaba rabbi, sadaka ya siri huzima ghadhabu ya Mola. Katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, hadithi ya Abu Huraira, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba Allah atawapa kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Miongoni mwa hao watu saba, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin faakhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuh, ni mtu ambaye ametoa sadaka kwa siri ya hali ya juu kiasi ambacho mkono wake wa kushoto haukujua mkono wa kulia umetoa nini. Hii inanikumbusha mmoja ya wajukuu wa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Alikuwa akiitwa bakhili nambari moja katika familia ya Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu watu hawajawahi kumwona akitoa dhahiri sadaka zake kwa siri. Alikuwa akiitwa Ali ibn al-Hasan Zainul Abidin. Bwana huyu anagawa sadaka zake saa 8 usiku, anapita katika nyumba za maskini wanaostahiki. Kila nyumba mlangoni anaweka unga kiasi fulani, sukari kiasi fulani, asali kiasi fulani, ngano kiasi fulani, tende kiasi fulani, zabibu kiasi fulani. Watu alfajiri wakiamka wanakuta neema na kumwombea huyu anayefanya kitu kama hicho. Siku alipofariki wakasema, ma faqidna sadaqata sirri illa ba'dama faqidna Ali ibn al-Hasan.
Zain al-Abidin. Hatujakosa sadaka ya siri, haikukatika sadaka ya siri katika milango yetu usiku wa manane, isipokuwa siku alipofariki Aliyu ibn al-Hasan Zainul Abidin, ndio wakajua atakuwa ni yeye. Waliomkosha wakathibitisha hilo, wakasema juu ya mgongo wake alikuwa na madonda makubwa, madonda sugu, ambapo wakathibitisha madonda hayo yametokana na kubeba mzigo ule kila siku juu ya mgongo wake. Leo Waislamu katika mambo ya kidunia anaitisha mpaka media, vyombo vya habari vishuhudia amesaidia nini, lakini kwenye jambo la Kiislamu hataki. Namuomba Allah atupe imani Waislamu wote. Nimalize khutba yangu kwa jambo la pili. Nini mtazamo wa Uislamu juu ya kuomba omba? Lazima ujue ya kuwa Uislamu ni dini ya kazi. Uislamu unakataa katu katu Muislamu kuwa omba omba, na itakapobidi akakwama sasa anahitaji kuomba, Uislamu mlango wa dharura uko wazi mpaka siku ya Kiyama, hajakatazwa kuomba. Sikiliza katika Sahihu al-Bukhari hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyosema: lian ya'khudha ahadukum hablan fayahtatiba khayrun lahu min an yas'ala an-nasa a'tuhu au mana'uhu. Mmoja wenu kuchukua kamba zake na zana zake na kwenda porini kukata kuni ili aje kuuza ili apate kula kupitia katika mikono yake, kupitia katika jasho lake, ni bora mara elfu kwake kuliko akawa anawaomba watu kati ya mawili, wampe au wasimpe. Na mwanawachuoni mmoja anasema, la tasalanna bunayya adama hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu. Usithubutu kumuomba mwana wa Adamu kitu, na badala yake muombe yule ambaye milango yake hakuna mlinzi, hakuna wa kukuuliza una appointment, unamjua, nimwambie ni nani? Hakuna. Allah anakasirika pindi ambapo mja wake hamuombi, na mwana wa Adam anakasirika pindi watu watakapokuwa wanamuomba. Khutba yangu nihitimishe kwa aya na hadithi. Aya katika suratu Al-Baqara nambari 273, lilfuqarai alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum aljahilu aghniyaa min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Allah anatoa agizo na wasia kwamba pindi mnaposaidia, wasaidieni hawa mafukara ambao wamezuilika katika njia ya Allah, hawana namna yoyote ya kutoka ili kutafuta riziki ya halali. Wasiowajua wanawadhania ni matajiri, ni kutokana na vile wanavyojizuilia kuombaomba.
Anasema taarifuhum bisimahum, utawajua kwa ishara na alama zao kwamba ni wahitaji, lakini hawataki kuombaomba. La yasaluna nnasa ilhafa, hawapendi kuwang'ang'aniza watu katika kuwaomba. Na hii inanikumbusha mwana wa chuoni mmoja anasema, la takhda'anna limakhluqin ala tama'in fa inna dhalika naqsun minka fi ddini. Lan yaqdira alabdu an yu'tiyaka khardhalatan illa biidhni alladhi sawaka min tini fala tusahib ghaniyan tasta'izzu bihi wakun afifan wa'adhim hurmata ad-dini wastarziq llaha fima fi khazainihi fa inna rizqaka baina alkafi wannuni. Usimnyenyekee mwana wa Adam, usijidhalilishe kwa mwana wa Adam juu ya tamaa zako, kwani kufanya hivyo ni mapungufu tosha au ni upungufu tosha kwako kutokana na dini yako. Hatoweza mwana wa Adam kukupa chochote kile isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nihitimisha na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma yazalu rajul yasalu nnasa hatta yatiya yauma alqiyamati walaysa fi wajhihi muz'atu lahmin. Ombaomba, anayependa kuombaomba, asiyependa kujitumatuma, hali ya kuwa na nguvu zake, hataki kujituma, hataki kufanya namna yoyote kupata riziki yake ya halali, lakini ameamua kuombaomba. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyo atakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa katika uso wake hana nyama hata kipande kimoja, mwili mzima ni nyama, uso wake ni fuvu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ruddana ila al-islam raddan jamila, ruddana ila al-Qur'ani was-sunnati raddan jamila. Irhamna fa anta bina rahimu wa la tu'adhibna fa anta alayna qadiru waltuf bina fima jarat bihi al-maqadiru innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala abdika wa rasulika wa nabiyyika wa habibika sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun majid. Wa aqim as-salah.